Ukifika form 2 ile upole unaisha, unaanza kuwa rude. Focus on your education to improve your knowledge, cause you are stupid and dormant. You want to show you are stupid in school. Second is another level that inaonyesha who are you, because primary uko unabembelezwa, wewe ni mtoto, lakini secondary wewe ni mtu mkubwa. Ukiingia form 1 ulikuwa mnyenyekevu, sababu ulikuwa na tabia za primary, ulikuwa virgin in secondary. Virgin kiakili, sio virgin nyingine. Virgin nyingine mshatoboka mkiwa class 4. Kama ni kijana, tai unafunga kama maganda ya ndizi, kama zile kamba za kufunga ng'ombe. Kama ni msichana unaachilia skirt, sasa shati inatembelea juu, utapata mimba ndio itakupea adabu. Maisha inakudanganya, unasema hey, because I'm in form 2, let me be rude. Be rude at your home compound. Unaanza kutukana walimu. Mwalimu akikuita unamwangalia, sifu nataka kumpiga, sifu nataka kumtukana. Ng'ang'ana kuwa rude kwa kitabu. Be rude in the book. Mwanafunzi, ukifika form 2 haimaanishi sasa umefika kwa klasi ya kuwa rude. Shule sio mahali pa kuweka kifua, kufanya urembo. Urembo fanyia kwenu, paka makeup na kwenu, kuwa rude na kwenu. Shule ni kupata elimu na knowledge to differentiate you from illiterate person. So because we uko learned, nyenyekea upate elimu, ukuje huku nje ung'ang'ane na maisha. Lakini wewe sasa sababu umefika form 2, so you have become rude, you are uncontrollable. Sasa unapata sasa wewe ndio mkubwa wa shule. Kwa maisha hakuna wakubwa wa shule. Ulionyesha rude, huku maisha itakuonyesha rude. Wengine umekuwa rude mpaka sasa mnaandika kwa mainform jina ya baby wako. Kumbuka hiyo jina unaandika ya baby wako. Eti si my darling, upako unaandika Evans, Brian. Kumbuka hayo majina ni ujinga mtupu unafanya. Focus on your education to improve your knowledge, level of your knowledge. Lakini because you are stupid and dormant, you want to show your stupidity in school. Jifunze kulearn. Secondary si mahali pa kusema. Secondary is another level that inaonyesha who are you. Because primary uko unabembelezwa, wewe ni mtoto, lakini secondary wewe ni mtu mkubwa. Lakini sasa sababu umefika form 2, ukiingia form 1 ulikuwa mnyenyekevu, sababu ulikuwa na tabia za primary, ulikuwa virgin in secondary. Virgin kiakili, sio virgin nyingine. Virgin nyingine mshatoboka mkiwa class 4. Virgin secondary. Sasa ukifika form 2 ile upole unaisha, unaanza kuwa rude. Kama ni kijana, tai unafunga kama maganda ya ndizi, kama zile kamba za kufunga ng'ombe. Kama ni msichana unaachilia skirt, sasa shati inatembelea juu, utapata mimba ndio itakupea adabu. Sababu huyo kijana anakudanganya, maisha inakudanganya, unasema hey, because I'm in form 2, let me be rude. Be rude at your home compound. Even your mother cannot allow that stupidity. Unaanza paka because you are very stupid in the brain, so unaanza kutukana walimu. Mwalimu akikuita unamwangalia, sifu nataka kumpiga, sifu nataka kumtukana. Ng'ang'ana kuwa rude kwa kitabu. Be rude in the book. Maisha inakungojea hapa. Wewe ukidhani anko yako huyo ako na mali, sasa unajidanganya kwenu mko na mali. Sikiza, hiyo mali yenu ni ya baba yako na mama yako. Tengeneza yako, atakugawa kitaka. Na msichana instead ujikaze because huwezi inherit kitu yoyote kwenu unless familia yenu imeenda shule. Lakini because unataka kuwa mjinga kama watu wengine, you want to be rude kwa masomo yenu mjinga. Alafu sasa unataka kujisema sasa wewe unaanza kuvaa fashion. You are fashionaire in a stupid way. Remember this. Utaenda ushag manguo, uachilie nguo zikihang. Kama ni kijana kiuno wanafunga kwa kiuno, unafunga kwa magoti. Kama ni msichana skati, sasa umeanza umepiga pasi na kaa laini, ujinga mtupu. Wacha sasa maliza bahati ufike form 2 na hizo mamimba utakuwa umebeba na hiyo kuzalisha utakuwa umezalisha. Ukimaliza tu hivi wewe ni mzazi, akili inaanza kurun. Sasa ile ujinga ulikuwa unafanya second hakuna. Ukienda sasa wakiapply sasa kazi, certificate yake inasoma D, mjinga D. Ungejikaza hata ungepata D. Kuna wale anapata D ya ukweli, ameng'ang'ana mpaka amepata hiyo grade. Lakini kuna mwingine anatoka from A to D.
Hiyo inamaanisha umeteremsha ujinga. Sasa uliweka akili kwa fashionea, kwa stupidity, to be rude, useless, takataka. Sasa we ni kijana unaona kifua imetoka. Bwana, sisi hapa duniani tunaangalia mfuko, si kifua, si utanashati. Ati because you are handsome unatesa wasichana. Tesa ukiwa na pesa. Ndio maana wengine mlifail kwa shule, hamkufuata sheria za shule, mlikuwa indiscipline kwa shule. Mkikuja hapa kwa kijiji kwa vijijini, mkikuja mijini, sababu hukutia bidii shuleni, ukipata mama mzee anakuweka kwa nyumba, you are faded with your life, sababu ulikuwa mjinga kwa akili, knowledge haukuwa nayo, uko na akili ya ujinga. Shuleni hatuangalii hata by the way, ukienda ku apply kazi hawaangaliangi ulisumbua walimu wangapi, ulikuwa na kifua gani, ulikuwa handsome. Hiyo maswali ya handsome handsome haikui. Tunaangalia grade gani ulipata. Wengine hamjui mpaka form 2 because rudi na kufanya mpaka unakuwa expelled kwa shule. Mzazi ameng'ang'ana, amesomesha, ameuza mang'ombe, amebadilisha wewe na kuni usome, lakini kwa vile ufala yako uone hata ile bidii ya mzazi, unawacha shule ama unafukuzwa shule, unaanza kusumbua watu, unaenda kufanya wizi, unaenda kufanya boda. Ukimaliza maisha imekulemea, unakuja huko kuanza kupiga watu ngeta, utapigwa risasi. Kijana, sababu umekuwa rude mpaka sasa tumeingiza mzazi ameng'ang'ana mpaka sahii anakuendea maombi, umeenda umaliza form 4 lakini bado huoni, unakuwa rude, unatukana mwalimu kwa class, unatukana wanafunzi wenzako. Prefect hawezi kuambia because you are informed tu. Ujinga mtupu. Wasichana wa watu unapeana mimba ovyo ovyo. Unatoka shule ukiwa mzazi, mzazi wa watoto sita, watoto tano, watoto tatu. Ulienda kuzaa ama kuzalisha akili upate elimu. We ni mwanafunzi, instead ujikaze, we ujinga ndio umeweka pale. Umekaa hapo wewe kazi usomi, kusumbua wenzako, kuibia wenzako makalamu, kupigana wenzako. Kwa mtihani, uzuri wa mtihani hakuna swali wanaulizanga kama ulipigana mara ngapi, ulikuwa na kifua kilo ngapi, ulikuwa na ushandarati kiasi gani. Wanaangalia akili yako, ulikuwa class ama kwa class. If you want to be successful in life, nyenyekea ukiwa class, fuata vile iko. Prefect, fuata sheria. Ukifuata sheria hapa nje, you will be successful. Yes. Manake hapa nje nataka unyenyekevu. Si lazima ukitoka shule tayari uko na kazi. Who told you? Utakuja uhangaike, uzunguke, lakini utaomoka. Lakini kwa vile umezoea rude life, umezoea majigambo, umezoea kutukanana, dunia itakufunza. Asiyefunzwa na mama kufunzwa na ulimwengu, na mamaka amesaidia ulimwengu nitakufunza. Ng'ang'ana usome upate grade hata kama iko kwa kitanda, lakini wewe uko na knowledge. Mtu mwenye ameenda shule ako na knowledge kuliko mwenye hajaenda. Lakini wewe sababu ulienda pale kuonyeshana walimu kifua, ulienda kuonyeshana walimu rudeness, ujinga yako yote because you are informed. Form 2 ni nini? Form 2 ni nini? Wewe ni msichana, umepelekwa kusoma, umeponea kupata mimba primary, uache shule, umefaulu. Instead uendelee na ule unyenyekevu mpaka secondary, because sasa umefika form 2 ile yenye hujaiona. Sasa skirt na tumatako tumekuja, kifua tumatiti tumekuja, bwana, wanaume watakuteremsha, hiyo kitu itakuwa fallen flat, itakuwa kama waya za stima, itakuwa flat smooth kama kioo. Kifua hautakuwa na kifua tena, matako itateremshwa. Wacha fanya rude, kuwa rude, uende uzalishwe, uitwe mama, uende uoleke, upigwe mpaka ulainike, sababu uko rude pia. Sasa sababu umeoleka, unaonyesha rudeness, utagongwa mpaka urudi laini. Watu wakijua, watu wakikuona baadaye after 5 years, 10 years, wanasema huyu ndiye fulani alikuwa anaringa kwa shule, huyu ndiye alikuwa rude kwa walimu, huyu ndiye alikuwa anapigana.
Huyu ndiye alikuwa na pass, anaandika majina ya maboyfriend kwa uniform. Wanashangaa sababu umechapa ni kuliko nyanya waite years. Ile kifua kwa naringa naye inakaa kichaka. Mataki imetremuka kama mwenye amepigwa pasi nyuma. Sababu maisha imekutengeneza. Adole usipeleke adole kwa masomo. Sai wanawake wengi ndio wanaendesha magari sababu wako na knowledge ya shule. Hata kama hakufika shule wako na knowledge hata ile ya primary. We knowledge ya primary umeua na form 2. Secondary wengine wenu paka mmepata mmepewa mamimba form 2, unaenda unapumzika. Mama number 1, hiyo ni period 1. Watu wamekuwa na huruma, wamekuhurumia, umepanga mtoto nyumbani. Umeenda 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 form 3 umepata mimba. Form 4 unatoka na shule ukiwa mzazi na hujaoleka. Nani atakuona hawa watoto? Na watoto umepata juu ya rudeness. Unaambiwa fanya hiyo ufanye, unasema mwili ni yako. Wakati unachapa unaanza kusema oh, mnisaidie. Hakuna mwenye atakusaidia. Wes, muziki ya matanga yote, muziki yote unacheza mpaka redio. Watu wako masomo, umeenda kucheza muziki. Watu umepewa homework ufanye hiyo, unaenda kukopia mwenzako. Mtihani nakuja unaenda kufanya unapata E, yani alama ya kushangaa. Kwani huko unasoma? Sababu akili yote ulimaliza kwa maboyfriend, ukahaba shuleni. Akili yote ulimalizia kwa rudeness. Na sasa ukitembea una pocket. Na una pocket na pocket haina pesa, imekupocket ya akili. Wenzako wanang'ang'ana kusoma. Wasaidie wazazi. Wewe utasaidia wazazi na nini? Na kuwamwagia shida hapo. Umezaa watoto mpaka saa hii sasa gorogoro iko na shaga moja umeweka mbili. Watu wangekula ugali wanakunywa uji sababu umeweka mizigo mingi na hujaoleka. Hakuna mwanaume atakubali na hiyo 3 to, hakuna game inaanzanga na 3 to 0. Kuna wewe zaa ukijua tu utasumbua wazazi wako, na usipojipanga maisha itakupanga. Utakuwa unaitwa sasa, utaitwa bibi ya nani? Bibi ya Brayo, bibi ya John, bibi ya Okello. Uache ujinga, uache ufala, uache upumbavu, soma. Masomo ndio kio na is the key of your life. Mtu anakuja kudanganya na kukuambia ati ya wenye hawajasoma, wenye hawakusoma kwani hawakuli? Wanakula kwa knowledge, kwa bidii, sababu they failed. That's why they are working hard to make food on table. Because they have noticed their mistake, that's why they are working hard to create something on table. Lakini because you unafuata mifano zile fake, na mbona usifuate misemo semi? Mimi acha nisome, nikuwe na gari kama huyo, nikuwe na maisha kama haya, nikuwe mtatandikwa kwa mnakubwa kwa Maria paka mkuje laini. Mtatandikwa kwa maboma zenu ndio mjue. Sababu ulikuwa rude, hii akili utapeleka paka kwa ni kwa ndoa yako. Umebahatika, umekubaliwa na hizi familia zote. Umekuwa mkebe scrap, unatoka shule ukiwa scrap. Uliingia ikiwa KDY, unatoka ikiwa KDU, KDE. Gari imechapa. Maisha ni yako. Na mbona unatusumbua kama maisha ni yako? Tumia akili. Nyenyekea ukiwa class. Nyenyekea. Heshimu mwalimu, heshimu wanafunzi wenzako. Heshimu kila mtu kwa shule. Wakipanga strike, wewe ndio huko. Laana mnatoa mpaka kwa class. Unatoka kwa shule ukiwa na laana. Kazi huwezi pata because umezoea kujibizana na walimu, hata utaenda ujibizane na boss wako. Sababu umezoea to be rude. Maisha itakugonga mpaka kuje laini. Na tangu urealize umechapa na venye umezaa ovyo ovyo kama ng'ombe.
Dan Mweni, Busia County.